Karibuni wapenzi watazamaji wa Isopo TV na vilevile fuati taarifa zetu za habari na ueleza kwamba taarifa za leo ni kwamba shughuli za shule haionekana kuzorota mchana kati wa hii siku ya pili Januari 9 jijini Kiliba Ondes katika wilaya ya Kagando. Kwa mfano, kwenye shule la sekondari Maendeleo inayodhibiti kwenye mjengo wa shule la sekondari la Siki, hakuna darasa yote hiyo iliyokuwa na nafasi ya kuwasili mlangoni sababu ya kuvamiwa na kuzungukwa na maji, huku maji ikisindikizwa na maji ya mto Bilara ambayo inashambulia maeneo kadhaa kama vile kata ya ofisi na kata residentiel mahali ambapo shule hii imejengwa. Kufuatana na hayo, kiongozi mkuu wa shule la Maendeleo amechukua uamuzi wa kuruhusu watoto kurudi manyumbani. Tukazina kusema kwamba jambo hili limezorotesha elimu ya watoto wanaoendesha shughuli zao kwenye shule la sekondari Siki, kwenye complex Siki na vile vile kwenye shule la Maendeleo. Wakaaji wa kijiji cha Kiliba Ondes katika wilaya Kagando wanapitia muda usiokuwa wa kawaida. Kwa leo, wakati mchana kati wa siku ya pili Januari 9, maji ya mto Kiliba imevamia makata kadhaa kama vile mtaa wa Soko, mtaa wa Belerut na mtaa wa London, mahali ambapo baadhi ya wengi wamehama manyumbani kwao na wengineo nyumba zimeanguka kufuatana na maji iliyovamia mamitaa zao. Kwa hiyo wakaaji hao wanaomba wakuu viongozi wa mahali na vilevile serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuwajia na msaada kwa ajili ya kupiganisha jambo hilo, la sivyo hawa wanahofia maisha yao kwa sababu baadhi yao wanapitisha usiku nje na familia zao kwa kukosa mahali ambapo watalala. Kwa hiyo Isopo TV inatoa pole kwa wale wote waliokumbwa na janga hilo la mafuriko.